Aliyekuwa mgombea urais wa Tanzania kupitia chama cha Chadema na makamu mwenyekiti wa chama hicho Bwana Tundu Lissu amempongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyoongoza nchi katika siku 100 za mwanzo na kumtaka kuanzisha tena mchakato wa kuitafuta katiba mpya. Kutoka Nairobi, Duncan Maiche na taarifa zaidi.
Akiongea wakati wa uzinduzi wa kitabu chake kipya kwa jina la Remaining in the Shadows jijini Nairobi, Lissu anasema kwamba umewadia wakati wa kurejelewa kwa shughuli iliyositishwa mwaka 2014 ya kuitafuta katiba mpya.
Kuhusiana na mjadala wa katiba mpya Tanzania, Mama Suluhu Samia Hassan alikuwa makamu mwenyekiti wa bunge maalum la katiba mwaka 2014. Kwa sababu ni rais sasa, macho yote yanamwangalia yeye, tuone kama yuko tayari kufanya kile ambacho alitaka kukifanya akiwa makamu mwenyekiti wa bunge la katiba, that is kuipatia Tanzania katiba mpya.
Katika hafla hiyo iliyoandaliwa jijini Nairobi na kuhudhuriwa na mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Mbowe na aliyekuwa jaji mkuu nchini Kenya Daktari Willy Mutunga, Lissu anasema kwamba yupo tayari kurejea Tanzania iwapo atahakikishiwa usalama wake.
Imejanijibu, nasubiri jibu lake. Sitasubiri milele kwa sababu sitaishi milele. Ikifika wakati sipati majibu sawasawa, nitamwambia nakuja nyumbani, jiandae.
Aidha, amesema yuko tayari kukutana na Rais Samia Suluhu Hassan kwa pamoja na viongozi wengine wa kisiasa nchini Tanzania ili kujadili masuala yanayohusu Tanzania. Vilevile amepongeza utendakazi wa mwanzoni wa Rais Samia Suluhu Hassan. Katika kitabu hicho chake kipya chenye kurasa 272 kinachoangazia demokrasia ya Afrika Mashariki, Lissu anasema kwamba mabunge ya Afrika Mashariki yamefeli katika kutekeleza majukumu yao ikiwemo uwajibikaji.
Bunge ya Afrika Mashariki, kama kitabu changu kinavyosema kwenye kichwa chake, yamekuwa gizani kwa kipindi kirefu sana. Yamekuwa gizani kwa maana kwamba yameshindwa kutekeleza wajibu ambao mabunge huwa yanautekeleza.
Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche wa ITV.